Wa West TV.
Yaendelee. Hivi kwenye maisha yako hujawahi kupoteza vitu muhimu kwenye maisha yako?
Vingi sana.
Watu washapoteza biashara, watu wanapoteza maisha yao, lakini maisha lazima yaendelee. Sawa? Kuondoka kwa mtu au kupoteza kitu sio ndo mwisho. Jipange. Wewe umenifundisha kitu. Mimi kunifunga goli 5, kuna vitu vingi vitakuwa vizuri pale.
Dula, umesikia kuna sasa hivi Simba Sports Club kuna mambo mengi sana yanaendelea huko, mara huyu hamtaki huyu, huyu anamtaka huyu.
Yes.
Kama shabiki wa Simba unawaambia nini wenzako ambao wanavutana? Wengine kuna watu mashabiki wengine ambao wapo mbele wa kumtetea Kisugu, eti Kisugu sijui I mean huyu nani Mangungu, lakini kuna mashabiki wengine ambao hawamtaki Mangungu.
Nani hamtaki yule? Hebu niwekee vizuri mwe.
Wewe sasa unawaambia nini mashabiki wenzako ambao wana mvutano katika hali ngumu kama hii ambayo mnapita Simba Sports Club?
Kwanza huwezi kumkataa mtu, mtu yupo kikatiba, sawa? Na huwezi kumuondoa mtu, sawa? Kwa sababu mpira kuna matokeo mengi sana. Ndio nilikwambia mwanzo. Shabiki anaingia uwanjani na matokeo tayari. Kama huwezi kuingia na matokeo, chochote kinachotokea unakubaliana nacho. Mimi sipo kwa ajili ya kuwalaumu viongozi wangu. Viongozi hao hao tunawakataa leo ndo hao hao tumechukua makombe mara 4 mfululizo, sawa? Siwezi kukaa kwenye media nikasema eti mtu fulani hatumuhitaji. Wakati tunafanya vizuri tuko naye, tukipoteza Simba inashinda, Mangungu asemwe.
Mechi 14.
Simba inashinda, Mangungu asemwe. Simba ikifungwa, Mangungu anasemwa. Jiulize, hata nyinyi kipindi hicho au mashabiki wa Yanga tunawafunga, walimuita Mshindo Msola na kadi ya Simba, sijui kina nani. Hivyo vitu ambavyo vipo, au sio bwana? Kwa hiyo ni pressure tu ya matokeo, lakini ukweli utabaki kwa pale pale. Tulete wachezaji wazuri. Wachezaji wakiwa wazuri, Mangungu hana tabu.
Mboto, neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba, naona umemkaribisha rafiki yako hapa Dula.
Mimi huyu Dula ni swaiba yangu na rafiki na kila siku nipo naye kwenye mechi. Mimi neno langu la mwisho ni moja, tuache ushamba. Kuna maisha baada ya mpira ndo kama haya. Tumeitana, tumekuja kula supu, tumempa chapati 5. Nilimwambia Ahmed Ally kama Gamondi angeenda Bunju, huyu Dula saizi angekuwa anapata tabu. Tungempa chapati 10 angekuwa anahangaika nazo. Hizi 5 kahangaika nazo. Kama Gamondi angeenda Bunju angepata chapati 10. Nawaambia mashabiki wenzangu wa Simba, Yanga, wa Azam, tuache ushamba masuala ya kupigana pigana. Nimeona kuna clip moja mshabiki mmoja wa Yanga akapigwa uwanjani na zile sura za watu zimeonekana sana. Leo hii bahati mbaya yule jamaa labda ndo kawa kalu ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sura zote zile zimeonekana, mnaenda jela. Mnaenda jela kwa mambo ya nini? Ya kipumbavu. Usije na matokeo yako uwanjani. Kwenye mpira kuna matokeo haya matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kupata sare. Ukiyajua hayo, kama mimi unamuona mimi na huyu ndugu yangu huyu, mimi hata Yanga ipigwe 5, ipigwe ngapi? Mimi Yanga ipigwe 5 na Simba ilipotea tu njia kusema kweli. Nimetoka zangu Taifa kipindi hicho nakaa Eko Mwanga. Nimetoka zangu Taifa nikajikuta nipo Mbagala rangi 3 pale. Hapa wapi? Kuna jamaa akaniambia vipi ndugu yangu? Nikamwambia mimi nakaa Keko. Wewe umefungwa akili yako ipo sawa. Nikamwambia kweli ndugu yangu, akanipandisha gari nikaenda zangu Keko. Kwa hiyo mpira tusichukulie uadui. Leo hii umemwona Ally Kamwe na Ahmed Ally ni washikaji. Juzi walikopo wapi? Bungeni wamekaa wanapiga tori kama kawaida. Na wale wanalipwa mishahara. So sisi si hatulipi. Sisi tunajitolea sisi kama sisi.
Najitolea tu kabisa.
Si hatulipi. Tunaacha kazi zetu, tunakuja uwanjani tunaenda kuisupport timu yetu.
Club.
Umeona? Kwa mimi nawaambia mashabiki wa Simba na Yanga tuache ushamba. Ukimwona mshabiki wa Yanga kaja kwenye mechi yako, kaa naye angalia naye mpira. Ukimwona mshabiki wa Simba kaja kwenye mechi yako, kaa naye angalia naye mpira. Kuna maisha baada ya mpira kama hivi, kama unaona. Mimi nimeoa katika mke wangu nilomuoa, baba yake mzazi, nje kuna bendera ya Simba imekaa. Nje kuna bendera ya Simba, lakini nimeingia nimeoa.
Lakini umeoa.
Na anajua mimi Yanga. Na juzi nimempa 5, nimempiga chapati 5 na soda 5, akaniambia utaniua. Nikamwambia ndo mpira. Yameisha. Kwa hiyo mimi naambia tuache ushamba wa kupigana pigana uwanjani.
Kabisa.
Yaani ule ni ushamba kusema kweli. Kuna maisha baada ya mpira. Ndio kama.
Dula, kwa patia ambao wameifanya Yanga leo, una lipi la kuambia?